Kitabu cha Nabii Ezekieli. Katika video ya kwanza, tulitambulishwa kwa kuhani Ezekieli. Ameketi miongoni mwa Waisraeli waliohamishiwa Babeli na anapata maono ya uwepo mtukufu wa Mungu uliojitokeza hekaluni. Lakini anapata maono hayo akiwa Babeli. Kisha Ezekieli anagundua kwa nini anapata maono hayo akiwa Babeli. Ni kwa sababu ibada ya sanamu na udhalimu wa Israeli umemlazimisha Mungu kuondoka katika hekalu lake mwenyewe. Na ingawa bado kuna matumaini kwa siku zijazo, kitabu hiki kiliendelea kuelezea kwa undani zaidi ujumbe wa Ezekieli wa hukumu ya Mungu. Kwanza dhidi ya Israeli na kisha dhidi ya mataifa yaliyoizunguka Israeli. Na kisha tukio muhimu lililotokea katika sura ya 33. Ezekieli anapokea habari kwamba kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Babeli kumefika mwisho, kwa sababu mji huo umetekwa, hekalu limeharibiwa. Maneno ya kuogofya ya maonyo ya Ezekieli yalitimia. Uhamisho huo ulikuwa janga la kutisha zaidi kuwahi kutokea kwa nchi ya Israeli. Na tukio hilo lilizua maswali muhimu kama kweli Mungu amemalizana na Israeli milele kabisa. Lakini kumbuka, mwishoni mwa sura ya 11, Mungu aliahidi kwamba Israeli bado itakuwa na mustakabali mwema baada ya uhamisho. Na hivyo sehemu iliyosalia ya kitabu hiki imeundwa kuangazia maono ya Ezekieli ya matumaini, kwanza kwa Israeli, kisha kwa mataifa na hatimaye kwa uumbaji wote. Matumaini ya Israeli yanaanza na Mungu kuahidi kumwinua Daudi mpya, mfalme wa kimasihi wa baadaye, atakayekuwa aina ya kiongozi ambaye Israeli ilimhitaji lakini haikumpata. Na Israeli hii mpya itakayowekwa chini ya utawala wa mfalme huyo wa kimasihi watakuwa ni watu waliobadilishwa. Mungu atashughulikia kiini cha tatizo lao la uasi kwa kuwapa mioyo mipya. Ni kama Musa alivyoahidi mwishoni mwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mungu anasema ataondoa mioyo yao migumu na kumtuma Roho wake kwa watu wake ili kuwapa mioyo mipya laini inayoweza kumpenda na kumtii Mungu wao. Na wazo hilo linaendelezwa zaidi katika maono ya ajabu yajayo. Ezekieli anaona bonde kubwa lililojaa mifupa mikavu ya wanadamu, na Mungu anamwambia kuwa hiyo ni taswira na sitiari ya hali ya kiroho ya Israeli. Uasi wao dhidi ya Mungu ulisababisha uhamisho na kifo halisi cha watu wengi, lakini pia kilikuwa ni kifo cha kisitiari cha uhusiano wao wa agano. Na Mungu anamwambia Ezekieli kwamba Roho wake anakuja kuwafufua watu wake, na kwa hivyo upepo unakuja na kusababisha mifupa yote kusimama na unaijaza na pumzi na uhai. Na kisha ngozi inajitokeza na kufunika mifupa hiyo, na ghafla Ezekieli anawaona wanadamu wengi wapya wamesimama mbele yake. Sasa, maono hayo yanatukumbusha simulizi kuhusu uumbaji wa wanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, ambapo Mungu aliwaumba wanadamu kutokana na mavumbi ya ardhi na pumzi ya kiungu. Israeli na wanadamu wote wameasi, na matokeo yake ni mauti. Na kwa hivyo, tumaini pekee ni kwamba Mungu atafanya tendo jipya la uumbaji na kuwabadilisha wanadamu kwa njia itakayowawezesha kuishi kikweli katika uhusiano wa upendo na Mungu na upendo baina yao. Na hivyo baada ya Mungu kushughulikia uovu ulio ndani ya mioyo ya watu wake mwenyewe, kuna maswali mengine ambayo bado hayajatatuliwa. Kwa mfano, uovu ambao bado umekithiri miongoni mwa mataifa utashughulikiwa kwa njia gani? Na je, mustakabali wa makao ya Mungu katika hekalu ukoje? Hayo ndiyo mambo yanayoangaziwa katika sehemu mbili za mwisho za kitabu hiki. Kwanza, kunakuja sura ya 38 na 39, na sura hizo zinaahidi ushindi wa mwisho wa Mungu dhidi ya uovu miongoni mwa mataifa. Na uovu huo unaashiriwa na mtawala anayeitwa Gogu kutoka katika nchi ya Magogu. Sasa, jina hilo Gogu linatokana na ukoo wa falme na nchi za kale zinazotajwa katika Mwanzo sura ya 10 na linarejelea mataifa yenye nguvu ya zamani sana. Na kwa hivyo Ezekieli anatumia jina hilo la zamani la kibibilia kama taswira ya falme zote katili. Na hivyo tunaona kwamba Gogu inaungana na mataifa 7 yanayotoka katika pande zote 4 za dira. Ni dhahiri kwamba hiyo ni taswira inayowakilisha mataifa yote. Na taswira hiyo pia inatusaidia kuelewa ni kwa nini Ezekieli anaelezea Gogu akitumia taswira alizotumia awali katika kitabu hiki kutoa maelezo kuhusu mfalme wa Tiro na mfalme wa Misri, Farao. Kwa Ezekieli, Gogu ni muungano wa watu wote walio waovu zaidi na wakatili zaidi katika Biblia. Gogu ni mfano wa uasi wa wanadamu dhidi ya Mungu. Simulizi ya msingi katika sura hizi ni kwamba Gogu anapinga mpango wa Mungu wa kuwarejesha watu wake. Na hivyo kama Farao katika simulizi ya Kutoka, Gogu pia anakuja kuwaangamiza Waisraeli. Lakini Mungu pia anatekeleza haki yake dhidi ya Gogu kupitia matukio mengi yasiyoweza kueleweka vyema ukiyasoma kwa mfuatano. Kwa sababu kwanza Gogu na majeshi yake wanaangamizwa na tetemeko la ardhi, kisha wanaangamizwa kwa moto mara mbili tofauti. Kisha baada ya hayo, Mungu anakuja na kumpiga Gogu na jeshi lake uwanjani, ambapo wanalala bila kuzikwa kwa miezi mingi.
Ni dhahiri kwamba matukio hayo yamejaa ishara na taswira. Ezekieli anatumia zana zake zote za kishairi hapa kuelezea jinsi Mungu alivyodhamiria hatimaye kuushinda uovu wa wanadamu ambao umeharibu ulimwengu wake ili aweze kufungua njia ya uumbaji mpya. Na hivyo punde baada ya uovu kushindwa miongoni mwa mataifa, sehemu ya mwisho ya kitabu inaelezea jinsi uwepo wa Mungu utakavyorudi siku moja kwa watu wake na katika hekalu lake ili kuleta marejesho katika ulimwengu wote. Kwanza, Ezekieli anapata maono marefu na changamani kuhusu hekalu jipya na mji mpya. Mwelekezi wa utalii mbinguni anamwonyesha jengo jipya la hekalu na ni kubwa na la kifahari zaidi kuliko hekalu la Sulemani. Kuna madhabahu mpya, makuhani wapya na mfumo mpya kabisa wa ibada. Kisha baada ya ziara hiyo changamani, gari tukufu la Mungu lenye kiti chake cha enzi aliloliona kwenye maono yake ya kwanza linarudi na linaingia ndani ya hekalu jipya. Sasa, maana ya maono hayo ya hekalu yamekuwa chanzo cha mjadala kwa muda mrefu sana. Wasomaji wengine wa Kikristo na wa Kiyahudi wanaamini kwamba maono hayo siku moja yatatimizwa kihalisia na kwamba sura hizi zinazungumzia michoro halisi ya hekalu jipya litakalojengwa wakati Masihi atakaporudi na kuleta ufalme wa Mungu. Lakini wasomaji wengine wa Kiyahudi na Kikristo wanafikiri kwamba maono hayo, kama maono mengine yote ya Ezekieli, yamejaa ishara, na ishara hizo zinaonyesha utimilifu na uhalisia wa uwepo wa Mungu ukirudi kwa watu wake katika ufalme wa Kimasihi. Lakini si lazima urudi katika mfano wa jengo halisi. Haijalishi maono yako ni yapi, ni muhimu kutambua kwamba Ezekieli kamwe hauiti mji huo Yerusalemu, na sura za 47 na 48 zinaonyesha ni kwa nini. Ezekieli anaona kijito kidogo kikitiririka kutoka katika kizingiti na ngazi za hekalu, na kisha kinageuka na kuwa mto mkubwa unaotiririka kwa kasi. Kisha mto huo unatoka nje ya hekalu na mji na kwenda jangwani na kuingia katika mojawapo ya maeneo yaliyotupu zaidi duniani, bonde la bahari ya chumvi. Na kisha mto huo unaacha miti na uhai nyuma yake kadiri unavyoendelea kutiririka, na bahari ya chumvi inabadilishwa kuwa bahari hai iliyojaa mimea na wanyama. Taswira hiyo yote inatoka katika bustani ya Edeni katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, na tunaona jinsi maono ya Ezekieli yanavyohusu uumbaji wote. Mpango wa Mungu siku zote umekuwa ni kurejesha wanadamu wote na uumbaji wote katika uwepo wake utoao uhai. Na hivyo kitabu kinafikia tamati kwa kutaja jina la mji huo wa bustani, Bwana yupo hapo. Maono ya Ezekieli yanafikia mwisho yakiwa yamejaa matumaini ya mustakabali mpya, wanadamu wapya wanaoishi katika ulimwengu mpya uliohuishwa na Roho wa Mungu utoao uhai. Ni ulimwengu uliojaa upendo na haki ya Mungu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Ezekieli.